Ushauri inakuwaje kuwaje. So sipo kwenye album, lakini kama niko kwenye album kwa sababu vitu vingi najua sana.
Bana, hongera sana kwa Zimbabwe, wamekupokea vizuri sana.
Okay, sawa. Kwanza pole sana kwa safari.
Eh bwana, sasa huku huku unajua sasa
Hiyo hiyo moja moja.
Kokote swali ni lile lile.
Yeah.
swali?
Hongera sana kule Zimbabwe. Ni Zimbabwe ni wapi kwa wamekupokea?
Yeah, Zimbabwe, yeah.
Wamekupokea vizuri sana. Umejifunza nini bana kwa shangwe lile mapokezi kama yale?
Nashukuru sana, muziki wetu unapendwa, tunasikilizwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea kiukweli, lakini kuanzia kwa yule King kuja kuniomba mimi collab, alifanya before na Diamond, kaja kufanya na mimi, nikajua tu kuna kitu kule ambacho nini. So nilienda kwa sababu ya media tour, na kweli kufika watu kweli wana appreciate muziki wetu, unasikilizwa sana, tunafanya kule vizuri. Kwa hiyo I'm so proud sana kwa sababu muziki wetu unatanuka sana, hicho ndio kikubwa, na nadhani naweza nikarudi tena mwakani kufanya show kwa sababu this time nilienda kwa sababu ya media tour, lakini kule wenzetu bado wana mambo ya corona, wana lockdowns nini, lakini ningetakiwa pia nifanye hata kitu, lakini
JUX, leo tunashuhudia mshikaji wako anazindua album ya Slay Become a King, eh? Lakini pia na wewe uliwahi kuachia album yako, A Loving Album. Ni moja ya album ambayo watu ambao kwenye mahusiano wanaisikiliza, lakini ambao wametendwa pia wanaisikiliza. So far mauzo yako mpaka sasa hivi kupitia album yako yamefikiaje?
yanafanya vizuri sana sana kwa sababu tunachukua hela kwa awamu, lakini naweza kusema hela ambayo nimeitumia kwenye album imesharudi na imepita sana, na bado hela inaendelea kuingia. Kama platform ya Audiomack kuna kiasi kinafika ndo inabidi uchukue. Nadhani hii dola 5,000 sijui 6,000 ikifika ndo inabidi uchukue tena, si ndio? Ambapo nimeshachukua awamu ya kwanza na bado awamu nyingine tena, nimechukua kama awamu mbili, kwa awamu nyingine zinakuja tena.
Okay, na bado naendelea kuuza.
Yeah, inaendelea kuuza zaidi, yani zaidi zaidi.
Hongera sana my brother.
Yeah.
Okay, mwaka huu mmeachia sana album. Wasanii mmekuja na system fulani ya album, album, album. Ni soko limekuwa zuri la album au ni tunatengeneza legacy tu?
Ah no, soko ni zuri, platform, mashabiki zetu wanasikiliza sana muziki kwenye mitandao, streams zimekuwa nyingi sana. So album inalipa, sio kama zamani. Sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, yeah.
Nataka kufahamu zile tuzo ambazo mnapewa na hizi digital platforms za kuuza nyimbo zinakuwa ni real ama kunakuwa kuna ujanja ujanja kama zile tuzo zilikuwaga Tanzania za kutolewa labda na Kills, walikuwa wanasema watu wananunua, wengine wanapitisha hela na nini na vitu kama hivyo.
Moja.
Hizi za kama Boomplay wanavyowapa wasanii zinakuwa ziko real kwamba mtu amefikisha zile streams?
Ni real, ni numbers, numbers danganyi bro. Numbers ni zipo pale. Hata wewe wanapotoa tuzo, hata wewe unapoingia pia unaona. Na Boomplay hawezi kuongezea namba kwa sababu wanapoongezea namba wanakuongezea ile ya kukulipa. It means ni tuzo ziko sawa kabisa, it's real.
Kuna namna mnapewa login credentials za kuona zile real ama kutrack real streams kwenye zile application?
Yeah, tunaona kila kitu, tunaona streams, tunaona everything.
Okay, sawa. Ulikuwa Arusha of course JUX kwenye show ya Tumewasha na Wasafi. Hongera sana, umefanya show kali mzee wangu, uliwaka sana. Moja ya kitu ambacho kimenani sana ni kushare ile koti tumepewa na shemeji yenu. Ili koti la shemeji yenu.
Na tunafahamu kwamba mashemeji walikuwa ni wawili ambao tunawafahamu.
Yeah, ex wangu kwanza. Yes, shemeji yupi kwanza alikupa zawadi hiyo mzee? Ametisha sana, kwanza tumpongeze. Shemeji umetisha sana, koti kali sana.
Koti lilikuwa zuri, koti lilikuwa zuri.
Yes.
Sasa ushasikia, tumeshapita, tumeshaongea hiyo.
Shemeji yupi?
Shout out kwake. Yeah, it's enough.
Yeah, shout out sana.
Yeah.
Kwa nini uliamua kushare na mashabiki kitu kama hicho?
It's good kwa sababu nilikuwa na perform nyimbo ya Sio Mbaya, if I remember. Sio Mbaya ni wimbo wangu wa kuonesha kwamba katika mapenzi mnaweza mkaachana, lakini you don't have to be enemies sometimes.
Kwa nini JUX unajifanyaga wewe umiagi sana kwenye mapenzi? Yaani ni lazima, yani ni lazima, yani unasikia?
Unavunga sana, unajikaza au?
Ni lazima aseme yani usionyeshe kwamba
No, naumia. Na sio kuna mangoma utaniua yale, nitasubiri. Naumia, mimi ni binadamu, lakini ni moyo wangu kwamba mimi siwezi kuhifadhi vitu sana.
sio kuumia kihivo, yani unaonyeshaga kwamba wewe ni romantic. Yani unajua, yani mimi yani ulikuwa hufai kuniacha au ulikuwa hatufai kuachana yani. Umekosea kuachana na mimi.
Hiyo nasema wewe, it's not like that.
Okay, JUX, tuzungumzie concerning swala zima la album, eh. Tumeona kwamba pia ni miongoni mwa watu ambao umeachia album na ukaachia videos tofauti tofauti. Kuna ulazima wa msanii kuachia album audio peke yake bila video?
Yeah, kwa sababu music is audio. Video ni kitu ambacho kinaongeza tu katika kunogesha zaidi na promotion, yani video zinaenda mbali zaidi, lakini audio ndo mziki wenyewe. So unaweza ukatoa album pia bila video, lakini ni vizuri vikienda kwa pamoja kwa sababu inasaidia sana kusogeza mziki zaidi. Yeah.
Tia maneno.
Kupitia African Boy uliwahi sema kwamba unatarajia kusaini wasanii. Mpaka sasa hivi African Boy ina wasanii wangapi?
Sorry?
Kupitia African Boy katika interviews ambazo uliwahi kufanya kipindi cha nyuma, ulisema utakuja kusaini wasanii kupitia African Boy. Mpaka sasa hivi ni muda kidogo. African Boy ina wasanii wangapi?
Ah, ni bado nilisema hivyo, lakini bado nadhani niko kwenye hatua za mwisho. Mwenyezi Mungu akinijalia, anytime from now nitatangaza, kwa sababu pia kumsimamia msanii sio tu jina.
Okay.
Kuna watu wanachukua wasanii wanawaweka tu wasanii, lakini hakuna kitu ambacho mimi sitaki kuwa hivyo.
Okay.
Msanii unavyomiliki lazima kila kitu chake kiwe sawa na ni kwa hiyo nadhani kwa kwenye hatua za mwisho nitakuwa tayari, mtajua.
Okay, sawa.
Yeah.
Chukua shout out kwa Darassa kuhusiana na album ya Slave Became a Kings, alafu tumwambie maneno kadhaa tu ambaye anaenda kumjenga na tunajua mashabiki wataipokea vizuri sana album ya Darassa.
Okay, kwanza shout out kwa maboy CMG Darassa, hongera sana, najua sio kitu kidogo, nyimbo 22 sikosei kama sio 21.
Yo. Ya 21.
So shout out kwake. Me I can't wait, naenda kuisikiliza. Ngoma nimezisikiliza zingine lakini zingine bado. Kwa sababu hata mimi nataka niwe surprise kwangu. So shout out kwake, tukasikize album.
Okay, sawa.
I don't know.
Peace and love, bro.
Yeah, bless.